Taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema cha waarifu umma na jumuiya ya kimataifa kuwa serikali kupitia jeshi la magereza limeuzuia viongozi wa chama kumwona mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu katika gereza la Ukonga. Katika siku za hivi karibuni viongozi wa chama akiwemo mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Godbless Lema na katibu mkuu Mheshimiwa John Mnyika wamezuiwa kuingia gereza la Ukonga kumwona mwenyekiti Lissu. Leo Novemba 30, 2025, Mheshimiwa Mnyika alipofika gerezani akaambiwa na askari wa magereza kuwa maelezo ya kuhusu kumuona kiongozi wa Chadema Mheshimiwa Lissu kwa sasa hicho kitu hakipo. Unaona bwana, hatua hii inaashiria zuio lisilo la kawaida linalozuia haki za msingi za mahabusu akiwa gerezani Lissu na kutokutembelewa na jamaa zake. Chadema inachukulia hatua hii kama uvunjaji wa haki za msingi za wafungwa na mahabusu na matumizi ya vyombo vya dola kuwanyanyasa wanasiasa wa upinzani. Chama kinataka jeshi la magereza litoe maelezo kwa nini wanamzuia mheshimiwa asionane na viongozi wenzake. Wadau wa ndani na nje ya nchi kufuatia mwenendo huu hatari kwa mustakabali wa demokrasia na maisha ya Mheshimiwa Lissu. Chama kinawaeleza wanachama na wananchi kwamba kutakuwa na hatua za kisheria, kisiasa na kidiplomasia kuhakikisha haki za Mheshimiwa Lissu, viongozi wa chama hazikeukwi. Hii imetolewa Jumapili tarehe 30 Novemba 2025. Basi hii ilikuwa ni taarifa kwa umma kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hayo ndiyo yaliyotokea na yanayoendelea kutokea pale gerezani. Sasa nini maoni yako? Unaweza kutuambia hapo chini ya video hii. Wewe andika kile ambacho unahisi watu wakipitia wakisoma wanaweza kupata maana au kujifunza kitu hapo. Bana wewe kama hujasubscribe channel hii fanya hivyo, usubscribe chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, fanya hivyo. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine. Bye bye.